Hivi ni tattoo gani huwezi chora?
Tattoo.
Mm.
Tattoo za kuiga.
Tattoo ambayo haina maana, mfano labda ukachora ma Spiderman.
Kwa tattoo zako zote zina maana.
Yeah, of course.
Ai, tena maana.
Zote.
Na najaribu kuwafundisha hata watoto, kwa sababu unapokuwa umejifunga kwenye ile Spiderman unakuwa umejifungia, buibui
Eh.
You are in trap.
anakuwa amefungwa.
Eh.
Unajua? Kwa hiyo tattoo watu wa zamani walikuwa wanachora kwa sababu walikuwa kidogo IQ ndogo.
Mm.
Lakini kwa watu wa sasa hivi lazima uchore kitu kinaonekana ni
Na kina
Lakini maana.
Na kina
maana.
kina maana, yani
maana.
Okay.
umesoma.
Mm.
Hiyo ni
Yeah.
Hii hapa juu.
Ipi unaisema?
Kwenye paji la uso.
Hii ya nani ile? Huyu ndo yule ndege ambaye alitumwa na Mungu akacheki kama dunia imekauka akasepa.
Ah, okay. Noma sana. Kuna tattoo yote ambayo unatamani ungeifuta au ambayo umeshaifuta?
Hapana, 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 sijawahi.
Lakini haijatokea tattoo yote ambayo umeifuta.
Hapana.
Yaani
Kweli sisi hatujai kufuta tattoo kwa sababu hata familia zetu
mm.
Mm.
hawajai kupinga tattoo wala masuala yote sijui pimping zozote, kwa sababu ni kazi yetu.
Mm. Mm.
Okay.
Lazima msanii atakuwa onekane uko different.
Mm.
Kuna ile labda ulikuwa umechora tattoo ya mtu fulani alikuwa close na wewe, later akaserereka, unaamua unaondoa.
Mm. Unataka kuifuta.
Hapana, hapana, sijai kufuta. Hata kama tattoo za demu, mademu zangu niliachana nao
Okay. Mm.
Mm.
Afsiri ya tattoo kitu kingine.
sijafuta.
Zipo.
Yeah.
Zipo. Okay.
Sijafuta.
Majina au
Majina au ilikuwa wacha bwana.
Majina, sura zote sija.
Kwa hiyo ulichora pisi zako kwa upendo eh.
Kwa upendo. Yeah, kwa nini upendo ufe? Upendo unaendelea.
Mm.
Unajua true love never die no matter how.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na tattoo ya mashemeji kadhaa nini na nini na umeachana nao bado umeziacha.
Yeah, of course.
Jina moja hapo lilikuwa linaitwa nani?
Ana majina mengi hapa na majina mengi na Shukri. Na majina sio ya watoto wangu tena wa Kiarabu, sio mimi Muislamu.
Eh. Kuna Shukri.
kuna nani tena mwingine?
Kuna nani mwingine?
Kuna Nawal na
Ah,
Na
watoto wengi, yani nina na mademu kadhaa. Unajua mimi, unajua sisi watoto wa Kiislamu turuhusiwa atakuwa na mademu watatu wanne.
hivi sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto wanne.
watoto kama watoto, so peace.
Watoto, watoto yani watoto ndio wanangu yani wanangu.
Ah, yani watoto. Yani umezaa na hizo pisi wanao.
Na umezaa na mama mmoja ama kila mmoja na mamake?
Hapana, nimezaa na mama wawili tofauti.
Wa mama wawili tofauti. Kwa hiyo kila mmoja amepiga mbili.
Ya kila mmoja nimepiga mbili.
Nice.
Yeah.
Okay, na hawa watoto wako kuna mnaishije na hao mama zao?
Wawili wako Kenya.
Mhm.
Mm.
Hiyo pisi ni ya Kenya kabisa.
Huyo pisi ni wa Kisomalia anakaa Kenya ndo kwao.
Ah, okay. Mm.
Yeah, so mwingine anakaa Dar es Salaam. Mtoto wangu huyo ambaye nimezaa naye,
Anaitwa
nimezaa mtoto wa kwanza anaitwa Rayvanny, wa pili wa kike anaitwa Zuchu.
sema Zuchu ana uhakika naye.
Sema Zuchu sina uhakika naye, maana yake nilitaka nikapime DNA yule manza akazingua, lakini Rayvanny nilipima nikakuta ni mtoto wangu.
Kwa nini umewaita hayo majina?
Yeah.
Kwa sababu alivyokuwa anakuwa ni kipindi Rayvanny ana hit kidogo. Sasa alikuwa anapenda nyimbo zake. Nikampa. Na alivyokuwa anazaliwa ndo kipindi Zuchu. Haya, kwa nikampa jina lake.
Anafanya vizuri. Bwana bwana.
Yeah.
Na kati ya wanawake wawili kuna mmoja ambaye unategemea aje kuwa mke wako kabisa?
So wawili tu, hata kama kuna mwingine anaweza akatokea. Anaweza kawa mke wangu.
Ah, na una watoto?
Mimi na mtoto mmoja bana.
Kaa kwenye mic.
Kaka alizembea kidogo.
Nimefanikiwa mtoto mmoja.
Aya, ulizembea kidogo.
Nilichelewa, nimeachwa, lakini nina kasi, sina shida.
Spidi ni kubwa.
Spidi ni kubwa.
Okay, kwa hiyo naona unategemea kuwa na watoto wangapi?
Nategemea ni watafute. Sasa mwenzangu ataniacha, sitaonekana usnitch huo.
Eh, huu ni usnitch.
Lazima una watoto.
Mbona mimi na watoto wewe huna, hiyo haifai.
Unajua lebo utawachia nani? Kina nani?
Afu baadaye nikizeeka nitakuwa namuonea wivu, nitaona mbona una watoto wengi. Mimi sina watoto wa
Eh.
Machali Watundu lazima tuwaachie watoto hiyo brandi.
kunisumbua.
Kuoa ndo changamoto.
Ya kuwa unaoa, unajua unaoa kuna unaweza ukaoa labda mkaoana miaka miwili, labda economy ikawa mbaya, akaona is like you get the money from music afu uleti nyumbani, lakini sio kweli, akaamua kuacha.
Kwa unaoa?
Kwa hiyo inategemea, kuna hata mnaweza mkaona hata nyinyi na mkataba, kuna mkataba hadi wa siku.
Nyinyi wenyewe na mkataba wenu wa ndoa.
Ni nyie tu wiki mbili. Na unajua mapenzi huwezi lazimisha mtu. Kama mtu amechoka zake, mwambie tu sawa ndugu yangu.